Juzi kati hapa msanii kutoka Mataitas anaitwa Mopa to the Lee, anaitwa Mopa Lee bana, amebahatika kufanya exclusive interview na moja kati ya online television iliyoko hapa Tanzania, inaitwa Millard Ayo au Ayo TV. Sasa Ayo TV bana, of course moja kati ya mtangazaji ambaye anawakilisha kanda ya kaskazini, namzungumzia Godfrey Thomas maarufu kama God Ayo TV. Of course amefanya exclusive interview na Mopa Lee, na Mopa Lee aliulizwa swali kuhusiana na kile ambacho kilimfanya yeye Mopa Lee kuondoka moja kati ya kundi ambalo alikuwepo inaitwa Udan Gang. Shida ilikuwa ni nini? Na Mopa Lee akasema shida ilikuwa ni mambo na mikwanja, mambo na maokoto, kwa sababu kuna kama milioni 5 hivi ilitolewa kutoka kwa Dipper Rato. Huu pia Dipper Rato ni moja kati ya msanii kutoka hapa Arusha, ni msanii wa kike. Of course ndio ilitoka milioni 5 kwake ikaenda kwa ile hapa kundi la Udan Gang, and that time pia Mopa Lee alikuwa Udan Gang, kina Kida Rhymes walikuwepo Udan Gang, kina Budan walikuwepo Udan Gang. Sasa baada ya ile milioni 5 kutolewa na Dipa kwenda Udan Gang, kuna namna kama Mopa Lee akampiga changa la macho na mwisho wa siku hakupata hata mia mbovu. That's why akaona kama vile okay, sawa ni wanangu, huenda labda wanasikilizia, tuje tuletee mambo na mgao. Lakini baadaye anakuja kuona kwenye baadhi ya verses za nyimbo zake zimeanza kutolewa, akaona okay, kumbe wana wako serious, that's why wameamua hata kile kibunda ambacho tumepewa na Dipa wakichimbie chini. Ndipo ambapo Mopa Lee ana verify kwamba yeye ndo chanzo cha kuondoka Udan Gang. Sasa baada ya hii hapa interview bana Godi TZA kufanya na Mopa Lee, of course alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, na moja kati ya comment ambayo nimeiona pale chini kwenye comment section ni comment ya Dipper Rato. Of course alikuja katika comment yake akasema, ninavyowapenda sasa wote nashindwa kuelewa. Alafu akaandika kwenye mabano kwa sauti ya Mchina. Naelewa vizuri. Sasa huo ni Mchina kidogo kuhusiana na ile story ya yule Mchina ambaye aliuliwa Dar es Salaam muda kidogo umepita. So yeye Dipper Rato akaverify kwamba bana hawa wote wanawakubali, yani anawakubali Udan Gang, anamkubali Mopa Lee pia that time wakati yupo Udan Gang, lakini this time around pia yupo Mataitas. So yeye wote anawakubali. Lakini sasa baada ya hapo Dipa kusema kwamba yeye anawapenda wote, of course nimekuja kukutana na comment tena leo kupitia ukurasa wetu wa Instagram, of course baada ya kushare hiyo taarifa kwamba bana Dipper Rato amejibu hilo sakata la Mopa Lee kuweza kudhurumiwa na wenzake kule Udan Gang ile milioni 5. Nimekutana tena na comment ya Udan Gang. Of course na wenyewe wamekuja kutia swali lao pale na swali lao linasomeka hivi: aseme je, alitupa milioni 5 kweli? Na kama sio kweli, je, alitupa shilingi ngapi? Aseme. Okay, kana emoji za mikono hivi kunyoosha mikono juu. Sasa hili ni moja kati ya swali ambalo na imani Udan Gang wamemuuliza Dipper Rato kwamba aseme je, aliwapa milioni 5 kweli? Na kama kweli aliwapa shilingi ngapi? Kwamba inabidi uwe hapa Dipper Rato aweze kuzungumza kwamba alitoa shilingi ngapi. Kwa hiyo kinachokuja kichwani kwangu mean that kwamba Dipa hakutoa milioni 5 au ilikuwaje? Au hii milioni 5 anayoongelea Mopa Lee imekaa kaaje? Au chanzo cha Mopa Lee kuondoka Udan Gang ni si hii milioni 5 au imekaa kaaje? Maswali ni mengi, natamani sana kuwapata Udan Gang nizungumze nao waniambie hiki kitu kimekaaje. Natamani pia kumpata Mopa Lee atniambie hiki kitu kimekaaje. By the way, natamani pia kumpata Dipper Rato a verify kama je ni kweli milioni 5 ilitoka na vitu kama hivyo. Mimi binafsi sielewi, lakini ngoja nitafute muda wangu kwa ajili ya kuwatafuta hizi pande zote tatu ili waweze kuverify Udan Gang, Mopa Lee pamoja na Dipper Rato, alafu nitakurejelea hapa hapa kwenye Mnazi TV kwa ajili ya kuverify au kubalance story yetu. Sasa tuone okay, nani ni nani, kipi ni cha ukweli, ili bana tubaki sehemu moja yenye ukweli na uhakika. Tunaelewana ndugu zangu? Kama kawaida, mimi naitwa Moni Msafu Mvuva Burudani, and this is Mnazi TV. Cha kufanya, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV kwa sababu tuko na vitu mobu sana na vitu vingi vya kukuelekeza. Cha kufanya tu, endelea kusubscribe, endelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. You already know I'm out, mpaka wakati mwingine.